Sasa hivi miongoni mwa marais kutoka barani Afrika ambao wamekuwa wakizungumziwa kila wakati na kila kona mitandao ya kijamii, vijiweni na maofisini ni pamoja na rais kijana kutokea Burkina Faso, na sio mwingine bali ni IBRAHIM traore mwenye umri wa miaka 36. Traore ambaye kwa sasa amekuwa ni kivutio kikubwa kwa vijana wengi wa Kiafrika, na yote ni kutokana na misimamo yake ya uzalendo kwa bara lake la Afrika na wa Afrika. Kwa hivyo ukimuita Traore kuwa ni kipenzi cha Waafrika au ni lulu ya Afrika, wala haujakosea. Na ulishawahi kujiuliza ni kwa nini IBRAHIM traore, rais kutokea Burkina Faso, amekuwa ni kipenzi cha Waafrika na amekuwa ni kivutio kikubwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika? Ngoja nikupatie majibu. Namba 1. IBRAHIM traore ameyafukuza majeshi ya Ufaransa nchini Burkina Faso na akidai kuwa Burkina Faso ni nchi huru isiyohitaji uwepo wa majeshi ya mataifa kutoka magharibi katika shughuli zozote zile nchini humo. Na amesema shughuli zote za kijeshi ndani ya taifa hilo zitaendeshwa na majeshi ya taifa hilo kwa kushirikiana na majeshi ya taifa jirani. Namba 2. Mnamo mwaka 2023 Traore alianzisha mgodi wa dhahabu pamoja na kusimamisha usafirishaji wa dhahabu na madini ya uranium kutoka Burkina Faso kwenda Ufaransa na Marekani. Na Traore alifanya hivyo ili rasilimali zote za Burkina Faso ziwafaidisha wananchi wa Burkina Faso. Namba 3. Rais wa Burkina Faso IBRAHIM traore ameunda ushirikiano kati ya majeshi ya mataifa Burkina Faso, Niger na Mali katika kulinda mipaka yao dhidi ya mataifa yote yale yatakayojaribu kuingilia au kuvamia mipaka yao. Na amesema hawezi kujifungia ndani ya Burkina Faso akishuhudia taifa huru la jirani yake Niger likivamiwa na majeshi ya mataifa ya kigeni. Namba 4. Kitendo cha baadhi ya mataifa ya Afrika mwaka juzi kupokea misaada ya ngano kutoka Urusi, Rais wa Burkina Faso IBRAHIM traore alikiita kitendo hicho ni kitendo cha aibu kwa baadhi ya marais wa Afrika kwa kuendelea kuombaomba Ulaya na Amerika, na huku Afrika ikiwa na rasilimali za kutosha. Na kauli hiyo aliyoitoa Traore akiwa anahutubia mbele ya Putin, kauli hiyo ilimchukiza zaidi rais wa Senegal ambaye tayari alikuwa amejibebea tani za ngano kutoka Urusi. Namba 5. Miaka miwili akiwa madarakani Rais IBRAHIM traore, Burkina Faso ikishuhudiwa ikiongezeka katika pato la taifa na imeongezeka kutoka takriban dola bilioni 18.8 hadi kufikia dola bilioni 22.1. Namba 6. IBRAHIM traore, rais wa Burkina Faso, amekataa mikopo kutoka Benki ya Dunia na akisema Afrika wala haihitaji mikopo ya dunia wala Ulaya au Amerika katika maendeleo yake. Namba 7. IBRAHIM traore amepunguza mishahara ya mawaziri na wabunge kwa asilimia 30 na kuongeza mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 50. Namba 8. Tangia taifa la Burkina Faso liwe chini ya Rais Traore, taifa hilo likishuhudiwa kupunguza madeni yake kwa asilimia kubwa, na kwa sasa Burkina Faso ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zinatajwa zikiwa na kiwango kidogo cha madeni. Namba 9. Traore ameanzisha viwanda viwili vya usindikizaji wa nyanya na kiwanda cha pamba pamoja na kituo cha msaada wa kitaifa cha kwanza cha usindikizaji wa pamba kwa kuwasaidia wakulima wa pamba wa ndani ya nchi hiyo, na hii ni baada ya miaka mingi Burkina Faso bila uwepo wa viwanda. Namba 10. Amepiga marufuku kwa wanasheria na majaji wa nchi hiyo kuvaa mawigi ya kisheria ya Uingereza na magauni katika koti za mitaa na kuanzisha mavazi ya jadi yanayoitwa Burkinabe. 11. 11. Mwamba IBRAHIM traore amesambaza matrekta zaidi ya 4,000 nchi nzima, viboreshaji vipatavyo 239 zikiwemo pampu zipatazo 710 za magari na pikipiki za kisasa zipatazo 714 ili kuongeza uzalishaji na kusaidia wadau raia wa vijijini, pamoja na kuanzisha viwanda vya mbegu zilizoboreshwa na pembejeo za kilimo ili kuongeza pato la taifa na ongezeko la chakula nchini humo. 12. Tangia Burkina Faso ilipoingia mikononi mwa IBRAHIM traore ni Ni kwamba uzalishaji wa nyanya nchini Burkina Faso umeongezeka kutoka tani zipatazo 315,000 kwa mwaka 2022 hadi kufikia tani 360,000 kwa mwaka 2024, na huku uzalishaji wa mtama uliongezeka kutoka tani zipatazo 907,000 kutoka mwaka 2002 hadi kufikia tani zipatazo milioni 1.1 kwa mwaka 2024, na huku pia uzalishaji wa mpunga katika taifa hilo umeongezeka kutoka tani zipatazo 280,000 kwa mwaka 2022 hadi kufikia tani zipatazo 32,600 mnamo mwaka 2024. 13. IBRAHIM traore amepiga marufuku shughuli za kijeshi za Ufaransa na uwepo wa majeshi hayo ndani ya Burkina Faso, na pia amepiga marufuku vyombo vya habari vya Ufaransa ndani ya taifa lake. 14. Serikali ya IBRAHIM traore kwa wakati huu inaendelea kuipambania taifa la Burkina Faso kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha miundombinu yote ndani ya taifa hilo ikiwemo barabara, na kwa sasa barabara zikiendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa ikiwemo matanuzi na kujengwa barabara mpya, flyover na barabara nyinginezo. Lakini pia suala la miundombinu kwa upande wa elimu nalo pia likipewa kipaumbele kwa wakati huu baada ya taifa hilo kuwepo mikononi mwa IBRAHIM traore. Lakini pia vituo vya afya na huduma nyinginezo zikiendelea kuboreshwa kila kukicha baada ya Traore kulishika taifa hilo. 15. Sasa hivi IBRAHIM traore anatengeneza uwanja wa ndege mpya wa Dosin ambao unatarajiwa kukamilika mwaka huu na unatarajiwa kuwa na uwezo wa kushughulikia abiria wapatao milioni 1 kwa kila mwaka. 16. Rais wa taifa la Burkina Faso IBRAHIM traore alikataa mwaliko wa kuhudhuria katika shughuli ya uapisho wa rais wa taifa la Marekani Bwana Donald Trump, na alisema kwamba yupo bize kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wake na kwa sasa hayupo kwa ajili ya kwenda Marekani kuweza kushuhudia hafla hiyo, bali yupo bize kwa ajili ya kuwatumikia Waafrika ndani ya taifa lake. Na huyo ndo Bwana IBRAHIM traore ambaye ni rais kijana mwenye umri wa miaka 36 kutokea Burkina Faso, ambaye kwa sasa anaendelea kuwa ni kivutio kwa Waafrika walio wengi. Una neno gani la kumwambia Bwana IBRAHIM traore? Na ningependa ni kukaribishe kwenye uwanja wa comment na kisha tuweze kuyasoma maoni yako. Hii ni Mshindo TV na mimi naitwa Nyera Mtanzania. Tukutane muda mwingine.